Ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa wa maambukizi makali ya tumbo unaosababishwa kutapika maji mengi na muharo mkali. Aidha, chanzo cha ugonjwa huu ni kula vimelea vya bakteria vinavyotambulika kama Vibrio cholerae, ambapo hapa tuna makundi mawili, Vibrio cholerae 01 na Vibrio cholerae 0139. Mgonjwa wa kipindupindu tunamtambua endapo atakuwa na dalili kama vile kuhara maji mengi ambayo yanakuwa yana rangi ya mchele, kutapika, kuhisi kiu, misuli kulegea, kuishiwa nguvu na macho kuzama, tunaita sunken eyes kitaalamu. Namna ya kuweza kupambana na kudhibiti na kipindupindu, tunahitaji kufanya yafuatayo. Cha kwanza, lazima kuhakikishe kwanza tunabaini mgonjwa, na tukishabaini mgonjwa ni kuchukua kumbukumbu na kutoa taarifa. Wakati hatua inayofuata ni kuchakata kumbukumbu. Hatua inayofuata ni kufanya uchunguzi wa hisiwa. Hatua inayofuata ni kuchukua hatua ya tano ni kutoa mrejesho, na saba ni kuhakikisha kwamba tunafanya tathmini.
Tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuzungumzia masuala muhimu ya kujiandaa kukabiliana na magonjwa ya milipuko na haswa ugonjwa wa homa ya nyani pamoja na ugonjwa wa kipindupindu. Kwa upande wa ugonjwa wa homa ya nyani bado haujathibitishwa kuingia katika nchi yetu, ingawa sisi tuko pembezoni mwa nchi ambazo tayari zina huo ugonjwa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuchukua tahadhari. Lakini kwa upande wa ugonjwa wa kipindupindu, ugonjwa uko kwenye baadhi ya maeneo hapa nchini na hata sisi huko kwa majirani zetu hapo, kama mlivyosikia taarifa ambayo imesemwa na mmoja wa wajumbe hapa. Kwa ugonjwa wa kipindupindu upo kwa maeneo ya jirani, lakini na hata sisi hapa tunamshukiwa tayari mmoja. Kwa hiyo kukutana hapa na kuweka mikakati ya kukabiliana na magonjwa haya ya mlipuko ni jambo la muhimu sana ambalo tumelifanya kwa siku ya leo. Na tukumbuke tu kwamba magonjwa haya ikiwemo ugonjwa huu wa kipindupindu, iwapo mgonjwa asipopata tiba kwa wakati, akapoteza maji mengi mwilini, basi mtu huyo ni rahisi kupata kifo. Nitoe rai kwenu kwamba jambo hili kila mmoja lazima atimize wajibu wake kuhakikisha wananchi wetu hawaugui haya maradhi, hilo la homa ya nyani, lakini pia na ugonjwa mwingine wa kipindupindu ambao kwa bahati mbaya sana huwa unaenea kwa kasi sana. Na sisi tuko mjini hapa ndo kuna mchangamano mkubwa sana wa watu wanatoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuja kupata huduma ama kwa ajili ya kufanya shughuli nyinginezo hapa mjini. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa maelekezo yafuatayo. La kwanza, kuendelea kutoa elimu kwa makundi mbalimbali kuhusu magonjwa ya milipuko pamoja na kutoa namna ya kukabiliana nazo pamoja na kufanya hamasa ya usafi. Lakini lingine kwa mamlaka za maji, MUWASA, RUWASA, hapa taarifa zote zimewagusa kwamba shida kubwa inakuwa ni maji. Kwa hiyo lazima muhakikishe maji yanapatikana muda wote. Itakapotokea changamoto, mshughulikie changamoto ya maji kwa haraka na muwe tayari. Kama itatokea sehemu inahitaji kupata huduma ya maji, muwe tayari kuhakikisha huduma ya maji inafika huko. Mkuu wa wilaya hawa anapata taarifa ama ofisi ya mkuu wa wilaya kila baada ya masaa 12, nini kimefanyika, nini kimetokea, mmechukua hatua gani. Jambo lingine, kwa kurudisha ama kuisha ile mifumo ya maji tiririka. Kuanzia sasa, ofisi, taasisi zote za serikali, maeneo yenye mikusanyiko ya watu, kwenye masoko, stendi na maeneo mengine yote ambapo kuna watu, kuwe na maji tiririka ya kunawa mikono. Na tutafanya ukaguzi na timu ile niliyosema mnatakiwa kuwepo, ile timu ile kuanzia saa 12 ya leo nitataka nipate taarifa mmetembelea wapi na hii swala la maji tiririka la kunawa mikono likoje.